Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu tupige stori za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Young Africans. Mambo ni mengi kweli kweli. Young Africans wanaendelea kutengeneza ufalme mkubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Rekodi zao ni nyingi mno, lakini hazizungumzwi. Tutakwenda kuzungumza hapa mimi pamoja naye Yusuf Katalambula, lakini tuko naye hapa Ali Shabani Kamwe, yeye utakwenda kumsikia kidogo juu ya timu yao, mustakabali wa hiyo timu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na namna ambavyo wanaendelea ile kampeni yao ya kuhakikisha wanatetea taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Yusuf Katalambula, bana, natamani tuzungumze kitu, lakini kabla mimi na wewe tujazungumza chochote kile, tukapate kumsikia kwanza Ali Shabani Kamwe, alafu tarajia hapa kwa ajili ya kutia maneno mimi na wewe kile ambacho tumewaandalia watazamaji wetu.
Naam. Yes. Yeah. Okay. Hamna shida.
Bana, moja kwa moja tuungane naye Ali Shabani Kamwe kwa ajili ya kupata maneno mazuri kutoka kwake, alafu tarajia hapa mimi na Yusuf Katalambula tutaendelea kukupa kile kilicho bora zaidi.
Maeneo matatu. Eneo la kwanza, sisi msimu huu tumeanza away mechi hizi, tumeanza Bukoba, tumekuja na Mbeya, tumechukua pointi 6. Mwaka jana mikoa hii miwili tulidondosha alama, tulipata suluhu Bukoba, umeelewa na Kagera Sugar bila bila, tukaangusha alama. Mwaka huu tumechukua alama 3. Mbeya kila msimu, si mwaka jana mechi ya kwanza kufungwa, tulifungwa wapi? Mbeya na EF, si ndio? Tulifungwa Mbeya. Kwa mikoa hii mwaka jana tuliangusha alama, mwaka huu tumekwenda kikubwa kikomavu zaidi, tumechukua alama 6.
Kama tuliangusha alama 4, tuliangusha 3,
Alama 4, 3 na 2 zetu tukazikosa za Bukoba.
5.
5 maana yake kwenye kuchukua alama jumla 6 tulipata alama hii 1, Mbeya na Bukoba. Mwaka huu tumerudi tumechukua alama 6 zote. Ndio maana nikasema kipaumbele cha Yanga kwenye hii mikoa sumbufu, na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeanza mapema, tumechukua alama, ni jambo kubwa la kupongezwa sana. Ndio maana nikatoa kauli kwamba ipo siku wakati msimu ukichanganya, wanayanga watakuja kuzikumbuka hizi pointi za Mbeya, watazikumbuka hizi pointi za Bukoba na kuona tulifanya jambo kubwa kwelikweli. Ni mikoa sumbufu, lakini tumerudi safari hii tofauti na mwaka jana, tumechukua alama 6. Tumefunga magoli 3 na clean sheet yetu tumeondoka nazo. Kwa hiyo sisi tunaona kwenye grafu yetu, uje timu yoyote ambayo inataka kuchukua ubingwa mwanzoni mwa msimu huwa inafanya tathmini yake. Tunataka tupate pointi ngapi msimu huu? Pointi tunazichukua wapi na wapi? Sisi kwenye grafu yetu msimu huu Bukoba na Mbeya tumeshapiga tiki zile mechi mbili tulizocheza za kwanza. Tunaona tuna nafasi ya kuchukua ubingwa na pointi nyingi zaidi compare na ilivyokuwa mwaka jana, kwa sababu ambako tuliangusha tumeweza kuvuna pointi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachezaji wetu, pongeze sana benchi la ufundi, wamefanya kazi kubwa.
Bana, huyo ni afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Amezungumza vizuri mno, huenda ulikuwa ujui, lakini mimi na Yusuf Katalambula tukaona hapana, ngoja tuungane naye Ali Shabani Kamwe, alafu pia nawe tukwambie ya kwamba Young Africans msimu huu wameanza vizuri mno, ila watu hawaoni kwa sababu wameanzia kwenye viwanja vya ugenini, lakini wanashindwa pia kufanya marejeo msimu huu na msimu uliotamatika. Mechi hizi na hiyo mikoa mambo yalikuwaje? Lakini kabla sijazungumza chochote na Yusuf Katalambula, wacha nikupe taarifa njema kutoka Tan Nice. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hosteli ili uweze kupata bidhaa bora uenjoy, lakini pia uendelee kutengeneza okoto la maana kwenye biashara yako. Gharama zake hakika ni nafuu wala hautajutia. Katalambula Yusufu, bana, mambo ni mazito kweli kweli eh.
Naam.
Ulikuwa unafahamu hayo juu ya Young Africans msimu huu kwamba wameanza vizuri licha ya watu wengi kusema kwamba Yanga kama vile wameanzia gia ya chini ligi kuu.
Sahihi, sahihi. Nilikuwa nafahamu na ndio maana nilikuwa naangalia tu watu wakiwa wanazungumza na mimi nikakaa kimya nikisubiri muda uweze kuelezea kile ambacho kimetokea.
Okay.
Lakini ukija kiuhalisia ni kweli kwamba Young Africans hawajaanza vibaya.
Okay.
Ujue miaka ya nyuma kulikuwa na kitu ambacho yani iko tu kinajulikana kwamba timu fulani ikienda mkoa fulani kupata matokeo unakuwa shida.
Yes. Ni vigumu sana Katalambula.
Yes. Yeah. Mfano Young Africans alikuwa anapata tabu sana kupata ushindi akienda katika Mkwakwani Tanga.
Tanga.
Alikuwa Ana struggle sana kupata matokeo. Lakini pia Simba naye uwanja wa CCM Kirumba pia Mwanza naye kuna miaka fulani hivi alikuwa naye ana struggle kupata matokeo.
Mwanza, yes. Alikuwa na struggle sana kupata matokeo ya ushindi.
Yes.
Ndio.
Tukirudi kwa Young Africans, msimu huu mpaka hivi sasa amecheza michezo miwili.
Yes.
Amecheza na Kagera Sugar, lakini pia amecheza na Ken Gold.
Ndio. Na Ken Gold, Swadakta Katala.
Yes. Kagera Sugar amecheza naye katika dimba la Kaitaba
Yeah.
Bukoba huko, na msimu uliopita Young Africans alilazimishwa sare katika dimba la lile lile Kaitaba.
Sare, yes. Lea Kaitaba, okay.
Lakini safari hii amepata ushindi wa magoli 2-0.
Amepata ushindi.
Kwa hiyo unaona kabisa katika kile kibox chake cha kutiki 3 dash ama 1, unaona kabisa badala moja ameenda kutiki 3.
Tatu. Msimu uliopita alidondosha alama 2 pale.
Kwa hiyo yes, alama 2. Yes, kwa hiyo unaona kabisa Young Africans katika hapo ameweka tofauti na msimu ambao umemalizika.
Yes.
Lakini mchezo wake wa pili amecheza dhidi ya Ken Gold katika mkoa wa Mbeya, na ikumbuke msimu uliopita mkoani Mbeya alicheza na Ihefu ambao sasa hivi anaitwa Singida Black Stars, na Young Africans alipoteza kwa magoli 2-1, lakini safari hii amepata ushindi wa goli 1-0.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia ile miiko ambayo huwa inatokea mikoani, Young Africans msimu huu ameweza kubadilika.
Yeah.
Hii inaitolea mfano na klabu ya Arsenal the Gunners. Msimu uliopita walikosa ubingwa mbele ya Manchester City kwa tofauti ya pointi 2, na hizo pointi 2 ni baada ya yeye kuweza kupoteza dhidi ya Aston Villa.
Yeah.
Na ikumbuke Aston Villa alimfunga Arsenal home and away, lakini msimu huu ulivyoanza Arsenal alipocheza na Aston Villa amepata ushindi wa magoli 2-0.
Okay. Yes. Kwa 0
Yes, kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata Arsenal yeye anaona kabisa yule ambaye alinizuia mimi kuchukua ubingwa safari nimefanya nini? Nimeweza kuchukua alama 3.
nimeweza kumchukua.
Lakini pia ukiangalia hata mpinzani wake Manchester City amemlazimisha sare katika dimba la nyumbani kwao Etihad.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Young Africans katika eneo hilo wao wenyewe wameanza vizuri, kwa sababu kila ambacho kimetokea msimu uliopita imekuwa tofauti na kila ambacho kimetokea msimu huu.
Ndio.
Pengine labda watu watademand magoli mengi. Magoli mengi sometime inakuwa na umuhimu, lakini umuhimu wake unakuja baada ya kitu fulani, kwa maana baada ya pointi. Nikikuuliza Cisco, mara ya mwisho timu kuchukua ubingwa kwa idadi ya magoli, unaweza ukahangaika kutafuta na pengine labda inaweza kukuchukua muda mwingi sana kujua ni lini, lakini mara nyingi sana tunaona watu wanachukua kwa pointi. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans sidhani kama ameanza vibaya, otherwise kama atakuja kupoteza hapo ndo tunaweza tukarudi, lakini kwa sasa hivi bado wamecheza michezo miwili, bado wapo katika njia yao.
Yeah. Okay. Ndio. Bana, Young Africans hiyo ambayo watu waliibeza kwenye michezo miwili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara haikustahili kubezwa hata kidogo, kwa maana wamekwenda kuvunja miiko ambayo ilikuwa ngumu sana kwa msimu uliotamatika. Ikumbukwe msimu wa mwaka jana Young Africans kule Kaitaba na Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, shughuli ilikuwa nzito kweli kweli, walilazimika kuondoka na alama moja pekee, lakini msimu huu wameondoka na alama tatu. Hayo ni mafanikio kwa klabu yoyote ya mpira, kwa maana walijiuliza waliteleza wapi msimu kabla ya msimu huu na wakajipanga vyema wakaenda kuchukua alama zote tatu. Na Mbeya pia msimu kabla ya msimu huu, yani msimu jana, Young Africans walidondosha alama zote tatu. Yani walirudi hapa Dar es Salaam mikono ikiwa juu ya kichwa, kwa maana walikuwa wanajiuliza kunani, mbona shughuli imekuwa nzito namna hii? Lakini msimu huu wamekwenda na kujiuliza ilikuwaje msimu ule tukadondosha alama tatu. Umeelewa vizuri eh? Wakarejea na alama zote tatu. Hivyo Yanga wanatiki vile viboksi ambavyo msimu wa mwaka jana ulikuwa ni mgumu.
Na Mbeya wamepoteza misimu miwili mfululizo. Yes.
Yes, msimu wa mwaka juzi na msimu wa mwaka jana.
Yes, na mwaka huu, yes, lakini msimu huu tumeona amepata point.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni mafanikio. Kwa hiyo wana Mbeya walijipanga kuondoka na alama tatu kama ilivyokuwa kwenye misimu miwili mfululizo.
Yeah. Yes.
Yanga wamekwenda wamepata alama tatu. Kwa nini useme timu hii ina changamoto au imeanza vibaya?
Sahihi. Imeanza vibaya.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Tafsiri yake wakija kwenye zile mechi ambazo walikuwa wanapata matokeo mazuri, huenda wakapata zaidi.
Yeah. Sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Tusubiri Yanga na KMC Jumapili.
Yeah. Alimfunga 5 msimu uliopita.
Yes. Mimi naamini watu wataiona Yanga nzuri sana binafsi, kulingana na ile scenario watu wengi walijengea kwamba Yanga kwenye ligi kama vile sasa icheze vizuri.
Yes. Yeah.
Bro, tunza maneno yangu. Jumapili, yani kuamkia Jumatatu, Jumatatu stories zitabadilika. Watu hawataamini kwamba ile Yanga iliyocheza nje ya Dar es Salaam ndio hii.
Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yep.
Yusuf Katalambula, kwa haraka haraka Yanga hii ukitazama vizuri kwenye kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara, mbio hizo wamezianza kwa asilimia ngapi unaziona?
Ukiangalia na wapinzani wao jinsi walivyo, lakini ukiangalia na Young Africans kiukweli, kabla ya msimu kuanza Young Africans tulikuwa tunawapa asilimia kubwa zaidi, lakini tumeona wapinzani wao pia wameimarika.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya yeye kuwa ubingwa, lakini sio rahisi kama vile ambavyo tulikuwa tunaangalia awali. Lakini ukiangalia wachezaji waliokuwa nao Young Africans ambao wanaanza na waliokuwepo benchi, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo anapata ushindi hata katika mechi ambazo anaonekana acheze vizuri, lakini anapata ushindi, bado unaona anao ile champions mentality.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo anazo zile mentality za kibingwa. Kwa hiyo nafikiri bado tusubiri tuone, ndio kwanza mechi mbili, kuna mechi kama 28 hivi ili tuweze kukushuhudia bingwa atakuwa nani.
Okay.
Kwa hiyo bado tusubiri tuone, lakini bado Young Africans yupo katika njia nzuri tu ya kuweza kutetea ubingwa wake.
Sawa, wakati Young Africans anakuwa kwenye njia nzuri za kuhitaji kutetea ubingwa wake msimu huu, na wewe pia endelea kutengeneza njia nzuri ya kutengeneza kipato chako, lakini utakitengeneza kwa namna gani? Hakikisha ya kwamba unafanya biashara nzuri ambayo itakuletea faida, na ukichagua kufanya biashara, basi chagua kufanya biashara kutoka China kuja Tanzania, alafu iamini kampuni ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana gharama zao ni kitonga, alafu pia mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Mzigo wako pia utasafirishwa kwa njia ya ndege na ndio maana utafika kwa haraka mno. Fanya maamuzi sasa ili mambo yawe vizuri. Umepata kuelewa namna gani Yanga msimu huu wameanza vizuri mno kuliko watu wengi wanavyodhani. Kumbukwe michezo yote miwili Young Africans imecheza nje ya ardhi ya Dar es Salaam. Yaani Yanga walikuwa ugenini. Umeelewa vizuri, na mikoa ambayo msimu kabla msimu huu hawakufanya vizuri. Kwa hiyo msimu huu wamepiga hatua kubwa mno. Mimi naitwa Nicholas John, tumekupa hiyo, huenda ulikuwa nayo ama ulikuwa uifahamu. Yusuf Katalambula amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.